Leave me! Wewe mwanamke wewe, jifunze kuelewa neno mara moja. Napokuambia sitaki, nimevurugwa, nielewe. Si kila muda kubibishana. Hebu angalia mtu yupo kwenye mudi gani. Do you understand? Iko hivi, Mishe kapiga simu kwa bamdogo na mamdogo, amewaambia kwamba mimi namlazimisha Tatiana kuolewa. Na mpaka sasa hivi mamdogo na bamdogo wamekasirika na wamepanga mpango wa kuja huku mjini. Ina maana wakifika hapa wanakuja kuniharibia kila kitu. Wanakuja kuharibu mambo yangu, naanza sifuri. Afu na wewe unakuja unataka kunichanganya kichwa changu. Seti. Nakuuliza, unataka kunichanganya mimi?
Yaani Apito leo umenipiga. Asa ngoja mpango wangu ukamilike. Nitakunyoosha wewe mwanaume.
Zai, nataka uniambie ukweli leo. Unanipenda kweli au tunapotezana tu muda?
Mbona sikuelewi unachokiongea?
Ah, unielewe? Zai, hivi unajua toka mimi na wewe wapenzi, hakuna kitu chochote kinachoendelea baina yangu mimi na wewe. Siku nikwambia tutafute muda tuongee, unapotezea kabisa yani. Tena hautajali kuhusu mimi, sijui kwa nini. Hii ndio maana nashindwa kuelewa kwamba unanipenda kweli au unipendi. Kwa sababu mapenzi ya kweli ambayo mimi najua yapo hivyo. Mtu ambaye unampenda kweli lazima tafute muda muongee, mjadili mambo ambayo kuhusu mahusiano yenu. Lakini wewe ile vitu hata hamna kabisa kwangu mimi. Na nikwambia ndio kwanza unapotezea kabisa. Ndio maana muda mwingine najifikiria, je, kwani Zai ananipenda kweli mimi? Au kama ananipenda basi ni upendo wa aina gani ambao ananipenda? Hebu Zai, naomba niambie ukweli basi. Nisije kana nakupenda wewe au napotezea muda wangu tu. Wewe ni mtu gani? Mimi siku nikiwa hofu na kwambia tukae faraga lakini wewe hutaki. Eh? Ni kweli Zai?
Wewe mwenyewe kabisa unajua hapa ndani niko busy. Aya, huo muda wa faragha na upatia wapi? Alafu mimi nilishakwambia kabisa muda wa faragha mpaka tuoane. Alafu unaning'ang'aniza kuhusu kuongea kipi? Alafu wewe una kichwa kigumu na masikio yako pia hayasikii.
Sasa ni mapenzi gani ambayo tunawajenga? Au tutawezaje kuoana bila sisi kukaa kupanga malengo ya ndoa yetu? Zai, hebu acha utoto basi. Mapenzi ya kweli yapo hivyo. Ni sawa umetoka kijijini labda useme labda vitu hivyo vijui, lakini sina maana mbaya. Lakini Zai, tambua mimi mtoto wa kiume. Muda mwingine nakuwa na hisia juu yako. Nahitaji ukaribu wako wewe. Lakini nashangaa sioni chochote kinachoendelea baina yetu.
Kama una hisia, tafuta mwanamke mwingine huko barabarani umalize hisia zako. Mimi niache niendelee na kazi zangu. Umenielewa? Alafu naomba uniache nimalize kazi zangu, kuna mtu wa muhimu naenda kukutana naye. Na nikirudi nataka niendelee na kazi zangu za kupika na sitaki usumbufu.
Sasa Zai, huyo mtu muhimu ni nani? Kwa sababu mimi najua kabisa hapa da una ndugu yoyote yule. Ndugu zako wote wapo mkoani. Sasa unavyoniambia kuna mtu wa muhimu mwingine zaidi yangu mimi, nakuwa sikuelewi Zai.
Sondo, naomba uniache. Naenda kuonana na mtoto wa mama mdogo, kwa hiyo huwezi kujua ndugu zangu wote.
Ah, eh. Sasa nikwambie kitu kimoja. Hapa sikufungulii geti na kuondoka uondoki.
We kama nani usinifungulie geti, akati wewe ni mlinzi tu wa getini. Niache! Unajua umeanza kunikera wewe. Unanivutavuta ya nini? Naomba uniache nifanye kazi zangu. Afu mambo ya kulazimishana sihitaji. Naomba uniache.
Tena una akili kweli wewe? Eh? Yaani unachokifanya unakijua? Mbona kwa mzembe wewe? Mbona kwa utumia akili? Hivi mara mwisho mimi na tumeongea kitu gani? Mara mwisho mimi nimekushauri nini? Sasa mbona unaenda kinyume na tulivyoongea? Yaani sijui unaendeshwa na kitu gani wewe Tatiana. Wewe si ndio ulikuwa unanisumbua mimi nampenda Sondo, sijui nampenda Sondo. Aya, kwa nini umekubali kuolewa na Bili hali unampenda Sondo? Ile maana ulichokuwa unakiongea ulikuwa unaniongopea, si ndio? Au ulikuwa unaona mimi mtoto?
Brenda, unajua mimi sikuelewi kabisa. Yaani umekuja hapo umeingia tu kupulu kupulu, unaanza kunifokea hata salamu wala chochote kile. Tumeanza lini haya mazoea? Ha? Unajua nakuheshimu sana Brenda. Wewe ni rafiki yangu. Lakini kwa kitendo ambacho umekifanya, umeingia hata kubisha hodi. Alafu unanifokea. Sijapenda kwa kweli. Yaani sijapenda kabisa. Ukirudia wakati mwingine tutagombana.
Wewe unasemaje wewe? Unaongea kitu gani? Yaani unataka mimi nikuchekee, si ndio? Yaani mimi naona kabisa kuna kuelekea unaenda kufunga ndoa na mwanaume ambaye haumpendi, afu unataka nikae kimya, si ndio? Mimi siwezi kukaa kimya. Ili hali mimi nimeshakwambia na ulikuwa unalalamikia kila siku kwamba haumpendi Bili. Inawezekanaje sana unakuja kufunga naye ndoa mtu ambaye humpendi? Tatiana, sio kwamba nataka kukufokea, sio kwamba nataka nikupeleke vile ninavyotaka mimi, lakini umenisaliti sana shoga yangu. Tulikubaliana vitu vingine na leo umefanya kitu kingine. Mpaka sasa hivi umefikia tu umefungiwa ndani na unataka kuolewa na mwanaume ambaye haumpendi. Hii imekaaje Tatiana? Na ungejua kwamba wewe mwanaume ambaye unataka kuolewa naye mimi na Tatiana, umenikosea sana rafiki yangu. Umenikwaza. Sasa basi kitu ambacho ulikuwa hujui, katika kitu ambacho kinaweza kuvunja ushoga wangu mimi na wewe, UBFF wangu mimi na wewe, basi ni wewe kukubali kuolewa na Bili. Kwa heri.
We Brenda, Brenda. Yaani laiti ningejua mwanaume mwenyewe simpendi, niko hapa ndani tu basi. Alafu anakuja ananifokea fokea. Sasa mimi nitamfanya nini naye huyu anielewe? Huyu Bili huyu.
Wa bro, kwani shida yako iko wapi? Eh? Wewe sishakwambia kama mdomo wako ushachana naye, mbona unaendelea kunifuatilia?
Nisikilize, wewe ndio unasababisha mwanamke wangu ananibadilikia, si ndio eh? Mwanamke wangu anisikii tena, analetea dharau. Eh? Nilikuwa nilishapanga nitampeleka kwetu Kongo na akanikubalia, lakini kwa sababu yako wewe leo ameshagaili, ameshasema hataki tena kwenda popote pale. Yote kwa sababu yako wewe, mpumbavu wewe. Unanisikia wewe? Eh? Bro, nikuonye mara ngapi? Nikuonye mara ngapi bro? Mpaka nafika hatua Recho ananitafutia vibaka ili waendelee kuniandama wanitafute popote pale. Yote kwa sababu yako bro. Eh? Lazima nikutafute, lazima nipoteze maisha yako bro, kwa sababu unaletea kiburi. Yes, toshe ninyi wa Tanzania mnadharau sana eh? Sasa subiri nikuoneshe kama mimi ni Mkongo. Natokea Kongo bro, mimi ni mtu mwingine. Hii sura hii. Sasa subiri nikuoneshe mpumbavu mkubwa wewe.
Brother, naomba nisikilize. Usifikie huko. Ngoja nikwambie, yule mwanamke sitoendelea kuwa naye tena. Yaani na mwanamke simtaki na nishamwambia lakini anaendelea kunifuatilia. Yeye mwenyewe ndo king'ang'a.
Una uhakika unachokisema? Nakuuliza, una uhakika unachokisema?
Na kwa pia wakia Mungu wallahi na pia ni leo ndo ya mwisho na sitoweza tena kutamazana naye tena. Yaani yule siwezi kuwa naye. Yaani ukinikuta naye siku nyingine nifanye chochote nakwambia. Nifanye chochote unachotaka wewe, umeelewa brother? Haki ya Mungu nakwambia si yaani unionitaji tena, umesikia bro? Ah, nachanganyikiwa brother, naomba unielewe brother, nielewe. Yaani leo ndo mwanzo na mwisho. Shahidi mama yangu mzazi na pia jina la Mungu, yaani sitorudia tena brother, naomba unielewe, usifanye hivyo.
Ah. Sawa. Leo mimi nakusamehe. Lakini siku nyingine nikiona unaendelea na Recho bro, au nikiona wale mavibako wanaendelea kunisumbua tena bro, adhabu yako ni kifo tu peke yake, na nitaachanisha kichwa chako na kiwiliwili, hata mwili wako wa Tanzania hawataweza kuiona. Unasikia wewe mpumbavu eh? Haya, potea. Potea!
Sanja mpenzi wangu, nimekuja kukusikiliza unachotaka kuniambia.
Lakini niambie tu kwa haraka, maana nimeacha huko kazi nyingi za kufanya nyumbani na nikichelewa watanigombeza.
Zai mpenzi wangu, toka tuwe na mahusiano mimi na yeye, sijawahi kupata nafasi ya kuwa faragha na yeye. Alafu isitoshe mamangu, sina mtu mwingine wa kumwelezea hisia zangu tofauti na yeye. Hebu basi pata muda tupate mazingira, tutoke tukae faragha mimi na yeye, angalau basi na mimi nijisikie ni mwanaume ambaye nimekamilika, kwa sababu sijazoea kabisa kumtongoza mwanamke afu tukakaa wiki nzima bila kufanya naye kitu chochote. Najikuta napitia wakati mgumu sana. Tazama sasa hivi wiki nzima imepita.
Maana sikuelewi mpenzi wangu, unamaanisha nini? Maana kila siku tunaonana baby.
Zai, hasa hapo huelewi nini? Wewe ni mtu mzima bwana, hebu acha. Labda nitumie lugha nyepesi ambayo itakufanya uelewe kwa wepesi zaidi, japo ni lugha ngumu kidogo. Zai, nataka nikaichape.
Sanja mpenzi wangu, tuna wiki tu katika mahusiano yetu, alafu unaanza kutaka mambo kama hayo kweli? Lakini sawa, kwa sababu nakupenda, naweza nikatafuta muda kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo usijali mpenzi wangu, nitatafuta muda ili nije nikuridhishe tu.
Kama ni kweli basi hebu fanya hima, maana kichupa kimejaa pa kumwagia songo mbingo.
Sawa, usijali mpenzi wangu Sanja, hata pale nyumbani nitatoroka tu kwa sababu yako wewe.
Lecho, nimekupigia simu hapa, kuna kitu nataka nikwambie. Na leo nimekuja kistaarabu sana, tofauti unavyonifahamu. Na hii nataka amani yangu mimi na wewe, ili tuishi vizuri katika maisha yetu. Sikia Lecho, katika kitu ambacho najuta katika maisha yangu, basi kufahamiana na wewe. Yaani tangu nimekutana na wewe napata matatizo makubwa sana. Nakosa amani, nakosa furaha. Muda wote nina mashaka juu ya maisha yangu. Chanzo ni wewe. Ili tusifikie mbali, ili mimi nisipate matatizo, basi naomba unisikilize. Tena unisikilize sana Lecho. Naongea kwa uchungu yote kwa ajili nataka unielewe. Kwa hiyo Lecho, hii naomba unisikilize kwa umakini, tena kwa umakini sana. Tega sikio. Yaani Lecho, hebu kaa mbali na maisha yangu.
Amadi kipenzi changu, ni kitu gani hasa kinafanya mpaka unaanza kurupuka maneno makali kama hayo?
Sasa iko hivi Lecho, hapo unavyoniona nimetoka kukimbizana na bwana wako mtaani. Alitaka kunichoma na kisu. Na hii ni mara ya pili Lecho. Kwa hiyo naomba nisikize kwa umakini, tena kwa umakini sana, tena sana, zaidi ya sana, ili nibaki kuwa hai na niendelee na maisha yangu, basi niachane na wewe. Kwa hiyo Lecho, acha kunifuatilia, endelea na maisha yako na mimi pia niendelee na maisha yangu. Naomba unielewe, naomba unielewe sana Lecho.
Ila huyu Junior ana shida gani lakini na mimi? Mbona kila kuna anapenda kunifuatilia tu, hataki mimi niishi na amani. Amadi, mimi nakupenda sana na sitaki nikupoteze. Mbona mimi nimefanya kila njia ili Junior tuishi kwa amani, ila bado anaendelea kunifuatilia. Nataka nini? Eh? Naomba unielewe Amadi, nakupenda sana. Na kuhusu Junior hilo niachie mimi. Kwa nini napenda kumsikiliza yeye tu? Amadi, kwa hilo naomba unisamehe mimi. Mimi ndo mwenye makosa najua. Ila naomba basi ujaribu kurudisha moyo wako. Eh? Kuhusu Junior niachie mimi, mimi nitamaliza kila kitu na kuahidi. Kweli nakuahidi mimi nitamaliza kila kitu na tutaishi kwa amani kabisa, hamna atakayetusumbua tena.
Nimegundua wewe ukanielewa. Sasa iko hivi, mimi nimemaliza, sina tena cha kuongea hapo. Na endapo ukiendelea kunisumbua au kunifuatilia, nitakufanya kitu kibaya kama bwana wako anavyotaka kukufanya kitu kibaya. Kwa hiyo hapo nimeeleweka. Uwe na siku njema.
Amadi, please Amadi, mimi nakupenda eti. Amadi.
Wow, malkia huyo, mrembo wangu, my wife to be. Umependeza sana kwenye vazi la kujistiri mamangu. Hii inanidhihirishia kweli kabisa upo tayari kwa ajili ya ndoa. Yaani maandalizi ya ndoa yamekubadilisha kabisa. You look so beautiful, princess.
We, ishi hapo hapo tena unikome. Alafu umepata wapi ruhusa kuingia ndani kwetu? Kwani unaingia kama chooni, umepazoea kwako ndio unaona hapa ni kwako, si ndio? Nisikize nikwambie mpuuzi. Unachokifikiria ni tofauti na mimi ninachokifikiria. Kwa hiyo hizo sifa zako, porojo zako unazonipigia hapa, nenda kamwambie mwanamke mwingine, lakini sio mimi.
Tatiana, nyumba hii anaishi mwanamke wangu mimi. Kwa hiyo hapa ni ukweni kwangu. Naweza kuja wakati wote ule ambao najisikia mwenyewe kwa sababu hapa ndani kuna mwanamke wangu. Kwa hiyo swala la mimi kuja bila taarifa hilo sio jambo kubwa. By the way, you're looking upset today. So shida. Mimi kuna jambo moja tu ambalo limenileta hapa. Nilikuwa nahitaji kujua ni aina gani ya shela unahitaji kuvaa. Unataka tuagize Dubai? Unataka tushone? Lakini pia ni rangi gani ambayo unaipenda wewe, ambayo unaona ukivaa itakupendeza sana. Lakini pia nahitaji unichagulie suti mumeo. Unichagulie rangi nzuri ya suti, aina nzuri ya suti, ili tukiingia ukumbini, ukumbi mzima washangilie kwa namna ambavyo tutakuwa tumependeza Mr. B na Mrs. B. Wow, I can't wait for that day.
Hivi wewe chizi, umechanganyikiwa? Nafikiri hamnazo kichwani kwako. Sikiza nikwambie kitu Bill. Hicho unachokizungumza hakitofanyika hata mara hii moja. Na kwa taarifa yako, kama ulikuwa hujui, hizi taarifa za ndoa tayari mama yangu na baba yangu wanazo. Na nina uhakika watakapokuja katika hii nyumba watanisikiliza mimi, lakini sio yule rafiki yako wa Pito ambaye mnashauriana ujinga, upumbavu na shida kufanya mambo mengine ya maana. Alafu kingine nikupe tu pongezi, kwa sababu yawezekana hilo shida unalolinunua una mwanamke tayari mmepanga kufunga ndoa na nina uhakika atapendeza sana. Na kuhusiana na suti, nafikiri ungeenda kumuuliza huyu mwanamke wako uvae kitu gani, lakini sio mimi. Tatiana msahau katika maisha yako, huwezi kuwa naye.
Wow, umewataarifu wazazi. Ni jambo zuri sana, kwa sababu ndoa bila baraka za wazazi, hiyo sio ndoa. Kwa hiyo umefanya jambo la maana sana, na kitu usichokijua ni kwamba wazazi wako watakuwa upande wa Pito tu, hawawezi kuwa upande wako hata siku moja. Hakuna mzazi ambaye anaweza kumkatalia mwanaye ndoa. Ndoa ni jambo la heri, pia ni heshima kwa wazazi. By the way, tuachane na hayo. Kuna lingine pia linileta. Nahitaji kuonana na Pito. Naomba unitie basi nizungumze naye.
Kwani niwe na muda mchafu kukuitia huyo mjinga mwenzako? Sikiza kwambie, hizo propaganda zako unazoniletea hapa, mletee huyo kaka Pito, lakini sio mimi. Naomba nipishe nipite.
Vipi kaka? Mbona mimi nimempigia rafiki yako simu afu umekuja wewe? Kwani hayuko wapi?
Chendu yenu ule pale mshamba, kumbe hela kachukua kweli kwako. Afu hajanipa hata 100. Oh, asikiliza sisteri nikupange. Huu mwili afu mimi mfupi tu. Oh, akili yangu imejaa mambo kibao. Yaani mimi nahangaika, naamka asubuhi naingia rodi na kabe ili familia yangu ile. Mimi nafanya kazi za kijambazi ili wadogo zangu waende shule. Afu dakika za mwisho anakuja kunichambia umbea. Mimi nataka nidhulumu. Na sisi tunapita naye. Kwa hiyo nimechukua tambo lake ile hapa, nimechukua saa yake pale alipo napomuona hana hata viatu, anatembea peku sasa hivi. Ah, nipangilie kuna issue gani? Au mpaka aje mwenyewe nikamchukue?
Du, pole sana. Yaani mimi sikujua kama angekutapeli. Na isitoshe familia yako inakutegemea, wadogo zako wanakuangalia wewe ili waende shule. Kwa nikusaidie vipi sasa kakaangu?
Ah, wewe usijali sisteri. Usichendu mimi niachie, yani kesi ya kiuni inaisha kiuni. Hakuna sijui kwenda wapi kwa mjumbe mwenyekiti, haina hiyo. Yaani hapa sijapata hasara yoyote, nimempa siku mbili. Akichelewa tambo na kinda ponda, maisha mengine yanaendelea, nipange sasa.
Bwana mimi nimekuja kukuambia yule kaka bado anaendelea kunisumbua. Yaani bado anakuja nyumbani kwetu ananitishia maisha, yaani isitoshe mpaka anamfuata mpenzi wangu anataka kumchoma kisu, yaani sielewi nakaaje hapo. Yaani nafikia hatua mpaka nakaa nawaza ni bora niende tu kituo cha polisi nikaripoti ili niwe salama mimi na mpenzi wangu.
Kudadadeki. Ina maana ule mshamba mpaka sasa hivi bado anakufuatilia. Tumempa onyo, tumempiga mabao mpaka sasa hivi bado anaendelea kukufuatilia.
Sikiliza sisteri, uko polisi mbali, yani polisi usifike hata yenu usikanyaga hata pale nje. Sikiliza sisteri, kesi ya kiuni inaisha kiuni. Na ndio maana nikakwambia sisteri tumchome bisibisi za tumbo akafie mbele.
Hapana, msifanye hivyo kwa sababu matatizo nitapata mimi. Yule mpe tu onyo, aache kunifuatilia, niache na maisha yangu niishi vizuri kwa amani.
Baridi, ngoja niende kwa Chendu tukampangilie, tufanye kazi yako kwa umakini. Ili mradi ikifika jioni tukupe mrejesho.
Basi sawa kakaangu, hamna shida, mimi nimekuelewa.
Baridi sisteri, baadaye sasa. Sasa sikiliza sisteri. Una tabuku hapo nikachukue dagaa mchele nikampelekee bi mkubwa atoe dongo maisha ya kibinadamu.
Mbona mimi sina hata mia hapa kakaangu? Basi mimi nitakupa baadaye tutakapokutana, sawa?
Baridi imeisha hiyo.
Usiku wa manane nipo getini peke yangu, baridi kali, lakini machozi ndiyo blanketi yangu.
Wewe subiri hapo.
Mama anaumwa nyumbani.
Mnaweza kuniambia nyinyi kina nani mpaka mnakuja bila taarifa hapa nyumbani?
Wewe unapata wapi ujasiri wa kutuhoji sisi? Na wewe ni nani mpaka sisi tukupe taarifa?
Mimi ni mlinzi hapa getini. Uwaga mtu yoyote yule anayekuja hapa, uwaga anapigiwa simu na bosi kwamba kuna mtu fulani anakuja au anakuja kunipa taarifa. Kwa hiyo nyinyi sina taarifa za ujio wenu. Niambieni kina nani, kama mwezi basi ondokeni, mlango upo wazi, sawa?
Tutoke tena? Hey.
Ah, eh. Kumbe mnajifanya majeuri, si ndio? Sasa hapa mtaondoka mtake msitake.
Hebu tuende ndani tupumzike.
Hey! Wewe. Ina maana mnaleta dharau, si ndio? Mimi naongea kitu afu mnaleta dharau. Sasa naombeni muondoke kwa hiari yenu kabla sijaanzisha vurugu hapa.
Naomba uniachie haraka sana kabla sijachafua hali ya hewa.
Uelewi? Pumbavu wewe.
Unanipiga mimi?
Hey.
Yaani unanipiga kazini kwangu, unanivunjia heshima kazini kwangu?
Hey.
Ah, kumbe unijui vizuri. Eh?
Wewe Sondo wewe. Ndio unafanya nini hapa? Huyu ni baba na mama.
Toba. Tu. Nimekwisha.